Amen. Ingekuwa miujiza ni rahisi kiasi hicho, kuna watu ambao leo hii wangekuwa wote matajiri kwenye makanisa, kwa sababu wanahubiri sana kuhusu mafanikio. Lakini utashangaa mtumishi yuko tayari kila siku ubarikiwe na kubariki katika jina la Yesu, na yabariki maisha yako na kuyabariki maisha yako katika jina la Yesu. Lakini Jumapili inayokuja anarudia yale yale. Kama juzi ulimbariki haikutosha baraka, leo tena unanibariki kwa nini? Kwa sababu hakutoa siri pale, yeye alitamka tu kuwafariji. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Ukimcha Bwana anakufunulia siri yake, na inategemea ni kwenye eneo lipi unataka siri yake akufunulie. Kwa hiyo unaweza kumwambia Bwana, mimi nataka tu unipe siri namna gani naweza kuenenda katika unyoofu wako. Hiyo tu inatosha. Na nataka niwaambie kitu kimoja, utakatifu ni kitu pekee kinachovuta nguvu ya ajabu kuliko maombi ya siku 21. Kuna watu haombi siku 21, anaishi maisha matakatifu, akitembea vipofu, viziwi, viwete wanatembea. Kwa nini? Sio kwamba ameomba sana, utakatifu. Ndio maana ukienda kwa waganga, moja ya masharti wanakupatia, wanakuambia tafuta msichana bikira ambaye bado hajamjua mwanaume, tembea naye. Kwa nini? Maanake ukiharibu ule utakatifu, kuna agano umeingia. Sijawahi kusikia mganga akisema nenda katembea na kahaba. Never. Kila mganga atakwambia, sijawahi kwenda lakini nasikia watu wakinishuhudia. Kila mganga atakwambia tafuta msichana mbichi, bikira, tembea naye. Kwa nini? Utakatifu na nguvu yake ya asili. Amen. Utakatifu na nguvu yake tu ya asili ipo tu. Hii nguvu ya asili ya utakatifu hii haiji kwa sababu umeomba sana, ile tu kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuna nguvu ya Mungu unaivuta, kuna nguvu ya Mungu unaivuta. Jambo la pili nikakwambia nini? Siri, itafute siri ya Mungu. Siri ya Mungu unaipataje? Unamcha Bwana. Unamcha Bwana. Kumcha Bwana tu. Unamchaje Bwana? Fanya mapenzi ya kwake. Yesu anasema kama ukinipenda utazishika amri zangu. Kama ukinipenda utazishika amri zangu. Kama ukinipenda utazishika amri zangu. Tafuta amri za Mungu ni zipi?